Naam, e bwana, moja kati ya vitu ambavyo tumekutana navyo huko mitandaoni na wadau wengi sana wamekuwa concerned na kuweka maoni yao kuhusiana na vitu ambavyo wameviona ni hii issue ya msanii nguli kabisa wa hip hop hapa Tanzania, hitmaker wa Dar es Salaam Stand Up ambaye tunafahamu kwa jina la CHIDI BENZ. Bwana CHIDI BENZ ni moja kati ya wasanii ambao wapo kwenye game kwa muda mrefu na ni moja kati ya iconic rapper hapa Tanzania na amekuwa akifanya vizuri sana tokea kipindi hicho mpaka sasa hivi bado, by the way, anafanya poa na uwezo bado yuko nao wa kurap na kutoa chorus na verse ambazo zinagusa watu, yani ana uwezo wa kusimama jukwaani na akaendelea kuwarusha watu kama kawaida. E bwana Chidi hivi karibuni bwana amekuwa ameshirikishwa katika nyimbo kadhaa. Of course unajua kwamba kuna nyimbo nyingine hapa ya Hasani Remix imeleta matatizo kidogo kwa namna moja au nyingine, na BASATA wameamua kuwaita, kuwaonya na kuwaelekeza misingi na jinsi ya kufanya au kuenenda katika tasnia yao ya mziki. Lakini ukiachana na hayo yote ni kwamba kuna video ambazo zimekuwa zikienda viral huko mitandaoni zikiwa zinamuonyesha CHIDI BENZ akiwa yuko studio na record, lakini ile system ambayo imeonekana Chidi akiwa na record bwana, watu wengi sana wamebaki hoi. Umeona bwana eh? Nataka hapo usikilize the way ambavyo sessions za Chidi akiwa yuko studio zinavyokwenda, the way ambavyo Chidi akiwa studio akiwa na record waga anafanya nini, kitu ambacho kimefanya watu wengi sana wawe hoi na kushangaa kidogo kuona jinsi ambavyo mwenetu anavyotia verse katika ngoma ambazo anashirikishwa. Hebu msikilize hapa Chidi akiwa yuko studio. Kuna video mbili zimesambaa by the way. Sikiliza kwanza hii hapa ya kwanza, then nitakusikilizisha nyingine. Hii ni moment ambazo Chidi anaonekana akiwa yuko studio ana record.
Dunia kusimama juu ya ujana leo soja labda labda labda. Come on, nikumiliki kama serikali, nikuhifadhi kama serikali, unitawale kama sina mali.
Ya, hiyo ni miongoni mwa sessions ambazo Chidi anakuaga studio, lakini ukiachana hiyo kuna nyingine hii hapa ambayo hii imevuja au imetrend sana leo huko mitandaoni.
Triple S, yo. I'm Omega, Papa, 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 Omega. Yeah. Chapter, chini, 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 meyo. Nyimbo nyingine baba. Hakuna leo kwanza, leo kwa mara ya kwanza dunia hii.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo. Sasa hapa kuna page mbalimbali zimekuja kuripoti kuhusiana na hiyo issue. Kwa mfano hapa kuna page wameandika kwamba bwana wewe umemwona Chidi akiwa yuko studio, nadhani watu huwa wanacheka sana, lakini comment ambazo zimejitokeza, ngoja nikusomee comment ambazo tumezikuta hapa. Kwa mfano, kuna mtu amesema bwana, unajua mtu anaimba kumbe anakumbuka shida zake. Kuna mtu amecomment hivyo. Kuna mtu mwingine anasema kwamba bwana, inahitaji D mbili au 10 kumwelewa Chidi anachokifanya. Kwa mtu anasema kwamba bwana, kuna vitu anavuta kwanza. Kwa mtu anasema kwamba bwana, hawa ndio wanasababisha kwamba serikali ikataze bangi hapa Bongo. Kwa mtu anasema bwana, arosto mbaya. Kwa mtu anasema kwamba bwana, hicho ndo kitu chenyewe sasa hapo anatengeneza. Kwa mtu anasema kwamba bwana, unaweza ukaona anapiga kelele ila ikitoka ngoma inakuwa moto. Kuna mtu ameandika hivyo. So kuna watu wanasemaga kwamba wasanii wakiwaga studio wanatafutaga melody, kwa hiyo unaweza ukaona kama vile wanafanya vitu vya ajabu ajabu, lakini pale wanatengeneza melody. Kuna wengine wanasema kwamba wanafanyaga hivi kwa ajili ya kutengeneza vibe, lakini watu wamekuwa na maoni yao tofauti tofauti. Mtu mwingine hapa amekuja amesema kwamba bwana, hapo kazi hamna tena. Yeah. Kuna jamaa mwingine hapa amesema bwana, kwa kweli siku za mwisho zimekaribia. Kwa hiyo kwamba bwana, hata simuelewi huyu jamaa kitu ambacho anachokifanya. Umeona, kuna watu wengine huko wanaonekana kutokuelewa Chidi anachofanya. Kuna mtu mwingine, comment nyingi sana by the way hapa ni watu wanacheka. Yaani comment emoji za kucheka cheka hapa zimekuwa ni nyingi. Kwa mtu akisema kwamba bwana, muziki ni rahisi sana. Bwana, tuacheni uoga kama mambo yenyewe ndo haya. Kwa mtu ukisikia pafu moja hukaa kichwani miaka 7, ndio hii sasa. Kwa mtu anasema bwana, kiukweli atupumzishe kidogo sasa tumechoka. Kwa mtu anasema kwamba bwana, mie nikuite kwenye nyimbo yangu alafu uniimbie ujinga kama huu na kufuta.
Kuna mtu ameandika hivyo kwamba kama yeye ndo angekuwa msanii alafu anamweka Chidi kwenye ngoma alafu anaimba vitu kama hivi anamfuta. Kwa mtu anasema kwamba bwana, hapo mwambie hujui kuimba, ulete vita ya tatu ya dunia. Kuna mtu ameandika hivyo kwamba hapo ukimwambia Chidi kwamba hujui kuimba utaleta vita ya tatu ya dunia. Kwa hiyo in short ni kwamba wadau wengi sana wamekuwa very surprised kuona Chidi akiwa anafanya vitu kama hivi, hususan akiwa kwenye studio session hapo, yani ndo ana recording ngoma au vipi bwana? Kwa hiyo it is what it is. Lakini ngoma nyingi ambazo Chidi tumeona zimetoka hivi karibuni, ukiachana na hii ya Asani, nyimbo kadhaa ambazo zimepita, kwa mfano kama kuna chorus ambayo alifanya na Roma, ni moja kati ya chorus kali sana. Nadhani unaisikia, inaitwa Harufu ile ngoma kama sikosei. Ni moja kati ya chorus kali sana. Kwa hiyo bado uwezo yuko nao, lakini hatujuagi behind the scene, labda ndio mambo yanakuwaga hivi, lakini baadaye ngoma ikija ikitoka mambo yanakuwa tofauti na vile ambavyo tunavyoviona akiwa studio. Kwa hiyo bado tutaliangalia ile swala kiundani zaidi. Au vipi bwana, tutajua tu kwamba inakuwaga vipi.
Dunia kusimama juu ya ujana leo soja labda labda labda. Come on, nikumiliki kama serikali, nikuhifadhi kama serikali, unitawale kama sina mali. Yeah, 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 yeah. Triple S, yo. I'm Omega, pop, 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 Omega. Yeah. Chapter chitty, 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 man, yo. Nyimbo nyingine baba, hakuna leo kwanza, leo kwa mara ya kwanza dunia hii.
Yeah. So hivyo ndivyo mambo yalivyo bwana. Ukiwa kama mdau, hebu tuambie kwamba kama labda wewe ni msanii au labda kama wewe ni msanii, hebu tuambie hivi ndivyo inavyokuaga process za kurekodi mkiwa studio session, au kama wewe sio msanii basi tuambie unalichukuliaje swala kama hili na unazungumziaje ngoma ambazo Chidi sasa hivi amekuwa akishirikishwa au akiwa anazitoa yeye mwenyewe. Unazungumziaje ubora wa kazi za Chidi BENZ akiwa kama moja kati ya iconic rapper kutoka hapa Tanzania ambaye ameshafanya vitu vingi na bado anaendelea kufanya vitu poa sana. So ukiwa kama mdau bwana, weka maoni yako hapo chini katika comment section. Tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment ambayo tutakuwa tunaiona, lakini pia vile vile hakikisha tu unazidi kuwa karibu na channel yetu. Make sure una subscribe kama bado hujafanya hivyo, hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.